Na mnajitia kwenye vidufu, vidufu, dufu. Na kazia hapo, maana pana wauma wengine. Vidufu hivyo. Pingini, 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 pingini. Masharobaro kibao wamedengua kofia hii. Wanachunza chunza wake za watu wako. Tumswalie Mtume. Sasa wewe unamswalia Mtume umo ndani ya dira. Ustazi umo ndani ya dira mle anamswalia Mtume. Na likipamba moto huwa hawasikii. Hilo dufu hilo likipamba moto hawasikii. Halafu ukitaka kujua kwamba lile wenyewe wanajua kama ngoma, watu wa siasa wanalichukua, watu wa dini wanalichukua. Pawe na ufunguzi wa hoteli, watu tu wanataka kufungua hoteli, eti wazungu mpaka na wazungu eti na wanapenda dufu. I love you dufu. Wahuni wakubwa nye. Mujue hasa kwamba haya sio. Ujue kama haya mambo tunachomekeana. Kuna mambo yatatuchelewesha kwenye imani. Ndio maana imani zetu hazipandi, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu tayari wamekatazwa ngoma, wanakuja kwenye ngoma kinyemela. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, hivi mnamkhadaa Mwenyezi Mungu na wale ambao walioamini nyie. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, mnajidanganya wenyewe nafsi zenu. Tena itakuwa ugomvi, shughuli haina dufu. Itakuwaje hata dufu halipo? Lete dufu. Mwanamume anaambiwa kalichukua dufu. Tukiyasema hayo naambiwa hizo ni khitilafu za maulama. Hapa pana khitilafu za maulama hapa, na watu wanafanya mambo yaliokuwa sio. Kalitizame dufu time ya magharibi linavokolea. Allahumma ajirna minan nari. Yaani Mwenyezi Mungu tutoe kwenye moto au tukinge na moto. Watu wa motele ndani ya moto, wanawake vidomo vyekundu, viguo uchi, huku wameichana nguo, huku kaichana na mbele kaichana, nyuma kaichana, eti anamswalia Mtume. Ngojeni hey. Halafu tena wakikaa muda mdogo, naona ganzi. Unaona ganzi, dufu hilo. Naona kama vidudu vya nenenda siji vinakwenda kwenda humu. Dufu hilo, shetani pale lazima aje na alete jeshi lake, akiona kwamba hapa sasa si dini tena, hiyo ni mashaka. Tunawahusia ndugu zetu, si kama labda watafute mbinu mbadala zenye kukubalika kitaratibu. Vipi watu wakati wa kufurahi wafurahi, na vipi watu wakati wa huzuni wahuzunike? Kwani kufurahi kwetu ibada, kuhuzunika kwetu ibada. Hakuna hata jambo moja kwetu sisi lililokuwa si ibada, na kila ibada ina shurti.